Yes, bana, 29 hii hapa ya mwezi wa 4 ya mwaka 2019. Kwa mara nyingine tena tumekutana ndani ya kiunga chako bora kabisa cha matangazo ambacho umekichagua wewe kuwa miongoni kati ya kiunga ambacho kinakuwa kinakupa update tofauti tofauti ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Mimi niseme asante sana na uendelee kuwa na moyo huo huo, lakini pia ni ruksa tu kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish na wao pia wawe huku huku kwenye hiki kiunga bora kabisa cha kurusha matangazo yetu muhimu na matangazo ambayo yanakufikia kwa muda muafaka kabisa. Yes, bana, unajua hakuna mzazi ambaye anaweza akapenda kuona mtoto wake anazungumziwa vibaya. Unajua, yes, nilishawahi kuishi katika maisha ya mtaa, nilishawahi kushuhudia wazazi wa watoto ambao watoto unajikuta watoto ni wakorofi wakorofi sana, lakini kwa upande wa wazazi ama walezi wamekuwa mistari ya mbele, yani mistari ya mbele kwa ajili ya kuwatetea watoto wao, hata kama wametenda ovu baya, wao wanakuwa mistari ya mbele kuhakikisha kwamba wanamkingia kifua. Hakuna mzazi yoyote ambaye anapenda kuona mtoto wake anaonewa ama anazungumziwa kwa ubaya, hata kama atakuwa amefanya kosa, lakini pia kwa upande wa mzazi ataonekana tu anamkingia kifua ili asionekane kwamba amefanya kosa. Si unanielewa kile kitu ambacho nakizungumza? Sio kinakuingia, najua utakuwa unaelewa kile kitu ambacho nakizungumza. Maana yangu ni nini sasa? Maana yangu ni hii hapa. Tunamfahamu kwa uzuri kabisa mwigizaji wa filamu all the way kutokea Bongo Tanzania, miongoni kati ya masuperstar, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Namzungumzia mwanadada mrembo Irene Uwoya, miongoni kati ya mwanadada ambaye kipindi cha nyuma tulipata taarifa ambazo kidogo ziliwashtua watu wengi sana. Nazungumzia taarifa ambazo Irene Uwoya kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Dogo Janja, unajua zile, yes, way back in stories zilikuwa zinazungumzwa, lakini pia baadaye tukaja tukashuhudia kabisa ndoa hii hapa ya Kiislamu, unajua zile, yes, Irene Uwoya akifunga ndoa na Dogo Janjaro, unajua. So ukijaribu kuangalia umri wa Irene Uwoya na Dogo Janja, ukikompare unaona kabisa kwamba Dogo Janja ni mdogo sana kwa Irene Uwoya, lakini siku zote kuna msemo unasema mapenzi sio umri, umri ni namba tu. Moja kati ya kauli ambayo aliwahi kuizungumza mamake mzazi kabisa na Dogo Janja pale ambapo alifanyiwa interview na kuulizwa yeye analionaje hili swala la mwanaye kumwoa Irene Uwoya, ukizingatia Irene Uwoya ana miaka mingi zaidi ya Dogo Janja. Mamake mzazi na Dogo Janja akafunguka na kusema kwamba umri ni namba tu, unajua zile unajua siku zote mapenzi bana, mapenzi hayachagui umri au hayachagui umri, hayachagui dini. Yani mapenzi pale tu ambapo mtakubaliana na mioyo yenu ikaridhiana, inabidi tu tuende tu hivyo hivyo, unajua zile. Yes, nikurudishe nyuma kidogo. Irene Uwoya kabla hajawa na mahusiano na Dogo Janja, unajua Irene Uwoya alikuwa ameolewa na Ndikumana ambaye ni marehemu kwa sasa, naweza kusema hivyo kwa namna nyingine, raia wa kutokea Rwanda, Mnyarwanda huyu, unajua zile, yes, ambaye kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu walibarikiwa kupata mtoto wa kiume, unajua zile, yes, katika mahusiano yao ya kimapenzi ama katika ndoa yao walibahatika kupata mtoto wa kiume. So Mwenyezi Mungu akampenda Ndikumana na akamchukua. So right now tunamzungumzia Ndikumana ni marehemu. So kwa upande wa Irene Uwoya akarejea Tanzania kwa sababu alikuwa anaishi Rwanda, unajua, yes, akarejea nchini Tanzania, maisha yakaendelea akiwa mjane. So kwa upande wa Dogo Janja akaja akamkamata Irene Uwoya, zikaanza kama story fununu, mwisho wa siku ikawa kweli. Lakini pia mahusiano yao, unajua siku zote ukikuta mahusiano sehemu yanazungumzwa zungumzwa, kwa sababu mahusiano ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja, kuna watu ambao walibeti kabisa, yani kama wanabeti kwenye mchezo wa mpira kwamba haya mapenzi ya Irene Uwoya na Dogo Janja hayotodumu kwa muda mrefu, hawa watu wataachana. Watu wakabeti bana, unajua zile, yes, wao beti kwamba mahusiano ya Dogo Janja na Irene Uwoya yatakuja kuvunjika. Ni kweli bana, wameshinda mkeka wao, unajua, yes, mahusiano yao yalivunjika, japokuwa kuna stories zilianza kuzungumzwa, mwisho wa siku ikawekwa wazi kabisa kwamba mahusiano yamevunjika, Irene pamoja na Dogo Janja, ni kwamba kila mtu ana deal na business zake, unajua zile, yes, na vitu kaa hizo. So kitu ambacho nakizungumzia leo, kama utakuwa umeninukuu hapo awali, nilizungumzia the way ambavyo wazazi wamekuwa wakionekana kwamba kuwakingia kifua watoto wao hata kama kuna jambo ambalo wanalifanya sio zuri. So kwa upande wa mzazi anakuwa anamkingia kifua mwanae ili tu aonekane kwamba mwanae hajatenda kosa ama hajaharibu sehemu yoyote. Sio, unanielewa kwa uzuri kabisa. Nazungumza hivi kwa nini sasa? Oi, kwenye mitandao ya kijamii bwana, tunafahamu kwamba Irene Uwoya ana mtoto wake wa kiume ambaye yuko naye na anamlea kwa malezi ambayo anayaona yeye ni bora kwa upande wake yeye kama mzazi wa mtoto huyo, unajua zile. Sasa mambo ambayo yameibuka ni kutokana na yale malezi ambayo Irene Uwoya amekuwa akimlea mtoto huyo. By the way, tumebahatika kuona moja kati ya komenti ambazo zimekuwa zikikomentiwa na wananzengo kutokana na yale malezi ambayo Irene Uwoya amekuwa akimlea mtoto wake, unajua zile. Yes, so mimi nataka nikusomee moja kati ya komenti ambazo wananzengo wamekomenti, lakini baada ya kukomenti pia Irene Uwoya akaona watolee uvivu na kuanza kuwajibu kwa kile kitu ambacho wao walikuwa wanakikomenti. So nipata kwa uzuri kabisa hapo. Yes, bana, kitu cha kwanza kabisa ambacho nimekutana nacho ni kwamba kuna mtu mmoja anafahamika kwa jina la Chabi Mastori, ambapo yeye alikuja kukomenti akasema kwamba huyu dogo sio Mnyamwezi wala nini, kakaa kizembe sana, alafu akaweka emoji za kuchekacheka. Irene Uwoya akasema wewe unijui mimi, akamtolea uvivu akamtagi Chabi Mastori enzeni, akaandika aliyekuambia ni Mnyamwezi ni nani? Huyu ni Mnyarwanda, alafu akaweka emoji ya kuchekacheka. Chabi Mastori hakuishia hapo, akarejea tena akamtagi Irene Uwoya mwenyewe then akaandika Irene, mi nakubali mboka kesho, ila leo umedondosha kubwa hadi nikakimbia. Mtanange akaweka emoji fulani hivi za kuchekacheka. Yes, komenti zimekuwa ni nyingi sana. Kuna mwamba mmoja ambaye pia alionekana kwa chini anaitwa John underscore Polycarp, ambapo alikuja akamtagi Chabi Mastori alafu akaweka emoji za kuchekacheka tu alafu akasepa zake. Yes, anaitwa Maimondi underscore Nyonyoma, ambapo yeye alikuja akakomenti akaandika atakuja kuwa shoga huyu jamaa analelewa kimayai sana. Irene Uwoya akasema usintanie, akamtolea uvivu akamtagi Raymond Nyonyoma and then akaandika hivi ulitaka kuwe kwenye shida kama wewe, wivu utakuua. Yes, anaitwa Victory Sweet Bite, ambapo alikuja akakomenti akasema huyo mtoto usipoangalia utampoteza. Irene Uwoya kwani yuko mbali sasa? Akatokea hapo hapo akamtagi huyo huyo Victoria Wetbet and then akasema ushindwe, vitu kama hivyo. Irene Uwoya akaona msintanie, unajua zile. Yes, lakini pia anaitwa boss underscore Tale, ambapo yeye alikuja akaweka emoji za kuchekacheka and then akaandika hivi huyo wa kike au wa kiume? Irene Uwoya hakuchelewa, akajaa akamtagi boss underscore Tale, alafu akasema hivi wa kike, akasema sio wa kike wala wa kiume. Yes, hizo ni moja kati ya komenti ambazo zimekuwa zikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na yale malezi ambayo Irene Uwoya amekuwa akimlea mtoto wake wa kiume huyu ambaye alibahatika kupata na marehemu Ndikuma, na unajua zile. Yes, hebu niambie kama umebahatika kuona moja kati ya picha ambazo Irene Uwoya amekuwa akiziposta akiwa pamoja na mtoto wake na yale malezi ambayo yamekuwa yakionekana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wewe ambaye unaona, we kama jamii unavyoona, nikuchukulie tu we kama jamii, unajua zile, kwa sababu jamii tunaamini jamii ni watu, unajua, yes, na mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, right? Kwa kile kitu ambacho nakiona kwa Irene Uwoya na yale malezi ambayo anampatia mtoto wake ni sahihi kabisa kwa upande wake, ama una chochote kitu ambacho na wish kucomment kwa hilo, unaweza kudondosha maoni yako hapo chini alafu tukaenda sawa. Yes bwana, let me sign out next time. Bye bye.